Jana kwenye mchezo wa Simba na CS Sfaxien ya Tunisia kulitokea vurugu ambazo zilianzishwa na wachezaji na benchi la ufundi la CS Sfaxien baada ya mchezo kumalizika. Goli la pili la Simba lilifungwa kwenye dakika za nyongeza. Wachezaji pamoja na benchi la ufundi la CS Sfaxien walidai kwamba goli hilo lilifungwa nje ya muda ambao ulikuwa umeongezwa. Tukumbuke mwamuzi aliongeza dakika 7 na goli la Simba likafungwa kwenye dakika ya 98, bao ambalo lilifungwa na Kibu Dennis, kitu ambacho wachezaji pamoja na benchi la ufundi la CS Sfaxien hawakuridhia kwa sababu waliamini kwamba muda ulikuwa umemalizika na mwamuzi hakutaka kumaliza mchezo mpaka pale Simba Sports Club walipofunga goli la pili na la ushindi. Wachezaji na benchi la ufundi la CS Sfaxien baada ya kuingia kwenye pitch, vurugu zilihamia mpaka kwenye majukwaa, hali ambayo ilisababisha viti kung'olewa. Kwa mujibu wa ripoti ya jeshi la polisi kama tulivyokuletea jana, ni kwamba viti 256 viling'olewa na mtu mmoja ambaye ni shabiki wa CS Sfaxien alijeruhiwa. Sasa kwa mazingira haya kuna mijadala ambayo imeibuka. Je, Simba anaweza akapewa adhabu gani au CS Sfaxien anaweza akapewa adhabu gani? Moja ya kitu ambacho watu wanahofia ni mashabiki wa Simba kufungiwa kuingia uwanjani. Sasa nimekuletea mazingira ambayo yanaweza yakasababisha mashabiki wa timu kufungiwa kuingia ndani ya uwanja kipindi ambapo timu yao inapocheza. Uwanja unaweza kufungiwa kuingiza mashabiki kutokana na janga la ugonjwa fulani. Mfano, kipindi cha corona, viwanja vingi vilifungiwa kuruhusu kuingiza mashabiki kutokana na janga la corona ambalo lilikumba dunia kwa ujumla, jambo ambalo lilipelekea mechi nyingi kuchezwa bila na mashabiki. Kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha uwanja kufungiwa kuingiza mashabiki ni usalama wa uwanja. Kama uwanja utakuwa katika mazingira ambayo sio salama kwa mashabiki, basi uwanja huo utafungiwa kuingiza mashabiki. Usalama hapa unaozungumzia ni usalama wa miundombinu ndani ya uwanja, mfano majukwaa kutokuwa rafiki na kutishia usalama wa mashabiki, na miundombinu mingine ya uwanja kutokuwa rafiki na kutishia usalama wa mashabiki. Uwanja huo unaweza kutoingiza mashabiki kwenye mechi husika. Sababu ya tatu ambayo inaweza kusababisha uwanja kufungiwa kuingiza mashabiki ni mashabiki wa timu husika kuimba na kuongea maneno mabaya dhidi ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Novemba 1 mwaka 2021, shirikisho la soka duniani FIFA waliipa adhabu Mexico, yani Mexico, kutokuingiza mashabiki kwenye mechi zake za kufuzu kombe la dunia la mwaka 2022. Walicheza mechi tatu za nyumbani bila mashabiki baada ya mashabiki wake kuwadhihaki watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Tukumbuke pia Mexico, walipigwa faini ya dola za Kimarekani 50,000. Sababu ya nne na ya mwisho ambayo inaweza kupelekea mashabiki wa timu husika kufungiwa kuingia uwanjani ni mashabiki wa timu husika wanapofanya vurugu kwa kuingia uwanjani, kuwapiga wachezaji au steward, yani wale walinzi wa uwanjani. Mwaka huu mwaka 2024, shirikisho la soka Afrika waliwafungia mashabiki wa MC Alger kutokuingia katika mechi 4 za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya MC Alger na Young Africans ilichezwa bila ya mashabiki, na hii ni kutokana na adhabu ambayo mashabiki wa MC Alger walipokea kutoka CAF kwa kutokuingia kwenye mechi 4 za ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia CAF walipiga faini MC Alger ya kulipa dola za Kimarekani 50,000 kama ambavyo Mexico au Mexico walivyopigwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Sasa tukirudi kwenye scenario ya mechi ya jana, wachezaji pamoja na benchi la ufundi la CS Sfaxien waliingia kwenye pitch kwa ajili ya kumpiga mwamuzi kutokana na kutokuridhia matokeo ambayo yalitokea kwenye dakika za mwishoni. Vurugu hizi zilihamia mpaka jukwaani, hali ambayo ilisababisha viti kung'olewa, watu mbalimbali kupigwa. Niliona pale steward pia, yani wale walinzi wa uwanjani wakipigwa. Kuna baadhi, kwa mujibu wa ripoti ya jeshi la polisi, kuna shabiki wa CS Sfaxien ambaye pia alijeruhiwa. Pia kulikuwepo na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wachache, sio wengi sana, ambao waliingia kwenye uwanja, hali ambayo haitakiwi kwa mujibu wa mamlaka ambazo zinaendesha mpira wa miguu. Kwa hiyo ni hali ambayo inaweza ikasababisha mashabiki wa timu husika kufungiwa kuingia ndani ya uwanja. Kama nilivyokuambia, moja ya sababu ambayo inaweza ikasababisha mashabiki kufungiwa kuingia kwenye uwanja ni kama hiyo vurugu kutokea ndani ya uwanja, kitu ambacho kilitokea pia kwenye mechi ya jana. Sasa tusubiri ripoti ya mwamuzi ambayo ataipeleka CAF na CAF watakuja na maamuzi kama Simba watapewa adhabu mashabiki wake kutokuhudhuria kwenye mechi za kombe la shirikisho, au watapigwa faini kutokana na vurugu hizo, au pia CS Sfaxien pia watapigwa faini au watapewa adhabu yoyote kutokana na hali ambayo ilitokea kwenye mchezo wa jana.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.